Hujambo na karibu mtazamaji, haya ndiyo maswali ya riwaya ya Nguu za Jadi ambayo yanaweza msaidia mwanafunzi au msomi au mtahiniwa ambaye anajiandaa kwa mtihani wa kitaifa mwishoni mwa mwaka. Swali la kwanza linasema mwanamke ni mhusika mkuu katika kuibomoa jamii yake. Tetea ukweli wa kauli hii. Hiyo ni alama 20. Swali la pili, chukua mzigo wako huu wa dhambi. Hili ni swali la dondoo. Weka maneno haya katika muktadha wake, alama 4. Eleza umuhimu wa mandhari ambamo dondoo hili limetoka. Thibitisha jinsi mzigo wa dhambi ulivyosambaratisha maisha ya wanamatuo. Hapo wanataka uzungumzie ufisadi. Tatu, kuna kiongozi si mwanasiasa pekee. Kila mmoja wetu ni kiongozi kwa namna yake ya kipekee. Kwa hivyo hili pia ni swali la dondoo. Weka maneno haya katika muktadha wake. Kwa kutumia mifano mwafaka, bainisha mbinu zozote tano zinazoweza kutumiwa kutambua sifa za mzungumzaji wa maneno haya. Tathmini ukweli wa maneno yaliyopigiwa mstari. 4. Kisisi kilimvaa, sasa alikuwa akihema pumzi za mchuzi. Jasho lilimtiririka usoni kama aliyemwagiwa maji. Alijikwaa miguu ovyo, kiwiliwili chake kikaanza kuyumba kwa hofu na hawafu. Hili pia ni swala la dondoo. Tambua aina tatu za taswira katika dondoo hili, alama 3. Eleza toni ya dondoo hili, alama 1. Eleza aina mbili ya urudiaji katika dondoo hili. Eleza umuhimu wa mandhari ya dondoo hili ukirejelea maudhui na wahusika. Mandhari ni ya nje ya ofisi ya Chifu Mshabaha ambamo Mangwasha anafanya kazi. Riwaya ya Nguu za Jadi inadhihirisha jamii iliyojaa uozo. Thibitisha ukweli wa kauli hii. Kwa hivyo mtazamaji, haya ni baadhi ya maswali ambayo nakisia kuwa yanaweza saidia msomi kujiandaa katika mtihani wa KCSE. Shukran.